Kuu 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Basi tusali kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Basi ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa ili tuweze kukabidhiana msalaba mtakatifu, msalaba wa Jubilei Kuu 2025. Basi nitaomba kamati ile kutoka Makete iliyochaguliwa waweze kuwa karibu. Kwanza nitaomba kabla ya makabidhiano, kwanza tutauhakiki msalaba kama uko salama, na pia watawaelekeza namna ya kufungua, kuutoa kutoka kwenye sanduku, kuuchomeka kwenye stendi na namna ya kuabudu. Baada hapo na nyinyi tutawasubiri muweze kufanya zoezi ili kwamba tujihakikishie mtaweza kutumia huu msalaba kadiri tulivyopokea na sisi tunavyowakabidhi. Unakuja unafunua huku, ukishafunua unatoa stendi yake. Hii stendi ina lock hapa. Naomba ufunue hapa. Mkauangalie msalaba kama una dosari uweze kujua.
Msalaba hauna dosari yoyote, tumeupokea ukiwa mzima, na ninyi wenyewe mshuhudie kama mnaonja kwamba macho yangu pengine hayaoni vizuri kwa sababu ya miwani yako mengi, mnisaidie na ninyi kuona, lakini kwa macho yangu nimeona uko salama.
Kiongozi yule ambaye atakuwa. Asante. Basi baada ya kuweza kuisimamisha kwenye stendi yake, wote watu wanapoabudu, iwe ni kuanzia jioni mpaka asubuhi. Ndio maana tunahitaji watu sita kamati ya parokia na watu sita kila kigango, kamati ya kigango. Kwa hiyo kamati ya parokia, nyinyi kazi yenu ni kuwaelekeza wale kamati ya kigango. Mtawaelekeza hivi mnapofika kwenye kigango cha kwanza. Nyinyi kazi yenu ni kuja kuwasaidia tu, kwa sababu kusema watu sita muweze kushikilia mpaka asubuhi ni ngumu. Kwa hiyo mnasaidiana. Kwa hiyo hawa ilikuwa ni kamati ya parokia ambapo watashikilia hivi na kuweka hivi hapa. Hata huu msalaba akija kuyumbisha yule anayeabudu hawezi kuanguka. Huyu anashikilia huku ili kusukuma huku, huyu anaabudu huku, anaweza kausukuma ukaangukia kule. Kwa hiyo lazima mmoja akae huku, wawili wakae hivi na wengine wanakaa pembeni hapa kwa ajili ya kusaidia. Lakini tunapoabudu, kwa sababu ya hivi vyuma hivi, tunafunga kitambaa. Kitambaa kile kitambaa. Kama ndio mstari umeanzia hapa, maana yake wote wanajipanga mstari. Kama ndio huyu ndo anaanza kuabudu hapa, atapiga goti yote mawili. Akishapiga goti atainama, atapiga ishara ya msalaba, atanyanyuka, Ataenda anapokaribia msalaba atapiga goti, atainama, atapiga ishara ya msalaba, atanyanyuka. Akishanyanyuka, cha kwanza anaenda kubana miguu kwenye stendi ile pale. Naomba tuangalie ninyi ambao anabana miguu kabisa hapo. Baada ya hapo atanyanyua mkono wa kulia, ataweka hapo, atakuja juu yake mkono wa kushoto. Hapo ndipo atakapoanza kusali mpaka yeye mwenyewe ataondoka. Yenyewe wanakamati, sio kusema kwamba mbona huyu amekaa muda mrefu tumuondoe. Yeye mwenyewe utaona kabisa sasa naondoka. Msianze tumechoka mikono kushika, huyu amekaa muda mrefu. Hapana. Kila mmoja ana maombi yake kwa Mwenyezi Mungu. Atatoa mikono yeye mwenyewe, atarudi nyuma, atapiga magoti, atainama, atapiga ishara ya msalaba. Basi kwa namna hii kinakuwa kikapu cha sadaka. Anatoa sadaka yake ndipo anapoenda kukaa na kuendelea na kuweza kukesha na msalaba, kuimba na kila kitu. Hii sadaka hapa ni yeye mwenyewe anavyowiwa kutoka moyoni mwake. Si lazima kwamba umlazimishe, lazima tu. Ni yeye na Mungu wake anamtolea nini kwa maombi yake aliyompelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapo ambao kuna wakati sisi tulikuwa hatufanyi, lakini mtu anakuja yeye mwenyewe, baba, mimi nataka nipeleke sadaka yangu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnaandaa kikapu kwa yule ambaye atakuja. Kwa hiyo ndio itakuwa hivyo kwa watu wote. Ila watoto wadogo mkono unaushika hapa. Umeona? Hapa ndio mnapokezana ukitoka. Anayepokea anaingilia upande wangu wa kulia hivi. Alafu anamwachia hivi. Ila mnapopokezana lazima msimame. Msipokezane msalaba huku mnatembea. Mnasimama na mnapokezana ndio mnaenda. Kama mnapita kwa wagonjwa na mkifika kwa wagonjwa si kama hivi, huyu lazima. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili kukabidhiana msalaba ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alistahilisha kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tunawakabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika parokia yenu. Msalaba huu uwe ishara ya ujio wake Kristo katika mwaka huu mtakatifu katika parokia yenu. Wakati wote utakaokuwa parokiani kwenu utunzwe na uheshimiwe kama chombo kitakatifu kilichotuletea wokovu. Ishara ya msalaba huu iwaletee wingi wa neema na baraka za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na mwanadamu. E Baba wa huruma, tunakuomba. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba uamshe shukrani mioyoni mwetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Msalaba utujalie nguvu ya kutumia ishara ya msalaba kwa kufukuza pepo wabaya na vishawishi, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tufanye ishara ya msalaba kwa kuwabariki watoto na wapenzi wetu. Tufanye ishara ya msalaba Maishani na kifoni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ziano ya msalaba. Fomu imeandikwa hivi ila kila mmoja apate kujua anavyoweka sahihi hapo, aweke kwenye kitu ambacho anakielewa. Jimbo Katoliki la Njombe, Parokia ya Kisinga, makabidhiano ya msalaba mtakatifu wa Jubilei Kuu 2025. Mimi Padre Prosper Nyabanga, paroko wa parokia ya Kisinga, leo tarehe 16 mwezi wa 8 2025 nimemkabidhi kwa niaba ya familia ya Mungu ya parokia ya Kisinga Padre Laulian Kayombo, paroko wa parokia ya Makete, msalaba wa Jubilei Kuu 2025 ukiwa salama kabisa bila dosari yoyote. Pia nimemkabidhi pamoja na stendi zake mbili na sanduku la kuhifadhia msalaba wa Jubilei. Makabidhiano haya yamefanyika baina ya paroko wa parokia Kisinga na paroko wa parokia Makete. Mashahidi wa upande unaokabidhi wawili, mashahidi wa upande unaopokea wawili, wajumbe kamati ya msalaba ambao ni wa kwangu wa parokia Kisinga. Jina na saini na muhuri wa paroko anayekabidhiwa.
Yote na wajumbe wote kutoka parokia ya Kisinga kwa kazi yote mlioifanya kwa siku 6 katika kutembea na msalaba kwenye parokia yenu, hata kuweza kutukabidhi sisi ukiwa salama. Tunaombea baraka ya Mungu
Wale waliokuwa wagonjwa wapone
ya haraka, na wagonjwa wa kiroho pia tunayo imani msalaba huu umewaponya na kuwaimarisha zaidi katika imani Katoliki. Neno langu la pili ni kwa ajili ya ratiba ya leo kwa wale wa Ndulamo. Baada ya kukabidhiana hapa msalaba, tendo la kwanza
tutabariki maji, na kubariki haya maji tutabeba sasa msalaba,
baada ya hatutakuwa na gari,
tutatembea kwa mguu, nyumba kwa mgonjwa baada ya
mgonjwa. Kwa hiyo tutaanza na mama yetu hapa, na ndio maana tumejongea hapa karibu naye. Kwa hiyo yeye apate nafasi ya kuabudu msalaba, lakini pia tutampa komunyo takatifu ya wagonjwa. Kwa hiyo kutoka hapa katekista wetu atatuongoza kwa wagonjwa wote isipokuwa wale wa Ngiu. Wale wa Ngiu wale watatembelewa kesho msalaba unaposafiri kutoka Ndulamo kuelekea Makete.